Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo hii tuko kaunti ya Machakos, kaunti ambayo ina msisimuko ya ajabu ajabu.
Kama hapa Chamwilu ambapo maji yanateremka yakielekea upande wa juu na hayaendi chini. Ni kama tu wakulima hapa ambao wamejitahidi sana kufanya kazi ya ukulima.
Na kwa sababu ya tabia ya mabadiliko nchi, wakulima wa hapa wamepata tabu nyingi.
Kama ule mkulima ambaye tunaenda kukutana naye sasa, ambaye anatuonyesha kwamba ukifanya kazi kwa bidii malipo ni tele.
Kweli kabisa, twende tukutane naye.
Twende
Lakini swali ni, unafikiria tutavutwa mbele ama nyuma? Nyuma? Mbele?
mbele.
Mbele. Tunamtembelea Rachael na meneja msimamizi wake wa shamba Isaac katika kaunti ya Machakos.
Wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa mwaka mmoja na nusu na wanatarajia mafanikio zaidi kama timu.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 17. Wanafuga kuku wa kienyeji, ng'ombe wa maziwa na pia wana matunda na mboga mboga shambani mwao.
Twende tukutane nao. Isaac.
Rachael!
Hi Caro, hi Tony, mmefika?
Hi.
Karibuni sana. Sasa mnavyoona hii nyumba ya kuku iko na mashimo kule, Isaac haisaidii.
Boss, hapana boss, si ati sisaidii.
Sasa shida ndio hiyo.
Nimekwambia shida yangu ni maji. Kwanza sina maji. Nikipata maji ya ng'ombe, ya kuku zenyewe na ya shamba nakusaidia shida, lakini shida yangu ni maji.
Haya, sawa sawa, Tony.
Bila shaka hapa Caro, wasikia kuna changamoto mbili ambazo zimejitokeza. Sasa unataka tusaidie wakulima wetu kivipi?
Haya, huwa tukikuja tunajaribu kukuja na suluhu. Sasa tutaanza kazi. Tony, mchukue Isaac. Muone kama mtajaribu kupata suluhu ya hiyo mambo ya maji. Mimi nibaki hapa na Rachael, mambo ya hii nyumba tuone itakuwa vipi.
Haya basi.
Sawa. Haya, twendeni kazi.
Isaac, tukashughulikie maji.
Kabisa.
Niko nyuma yako.
Haya.
Sasa Rachael, haswa shida ni nini?
Shida ni hii nyumba. Hapa tunahitaji kufunika sababu tuko na shida ya hii mongoose. Inakuja inapanda, inakuja inakula kuku hasa vifaranga.
Inakula kuku. Kwa hivyo
Vile nimekuambia, hiki ndio kisima changu cha maji.
Bwana Isaac, naona maji tele hapa.
Yeah. Maji hapo.
Sasa basi changamoto iko wapi?
Sababu naipeleka kwa matengi kule kutumia mashine. Mara mingi mashine huharibika, ni pamba ambayo inatumia petro.
Aha.
So unapata ina breakdown, inabidi niite fundi na kuja arekebishe.
Naona kwa kweli hiyo ni changamoto. Haya basi, mimi napendekeza tuende tukutane na mkulima ambaye yuko hapa karibu, na pia kuna mtaalamu ambaye anakugojea huko.
Okay.
Nafikiri atakuwa na jawabu mzuri ambalo litakupendeza.
Nitafurahi.
Tuende tumsikize.
Tuende.
Haya basi tuende. Shida kubwa ya Isaac kama msimamizi wa shamba hii ni maji. Wana kisima kidogo wanachopata maji. Hata hivyo hayatoshi. Ndio maana nampeleka Isaac kukutana na mkulima ambaye ana kisima na anaunganisha pampu ya sola. Basi tukutane na Michael, mtaalamu wetu kutoka Clasp, na mkulima wetu Ted ambaye amekuwa akitumia pampu ya umeme. Lakini kwanza Michael, Clasp ni nini?
Tunafanya kazi ya kupendekeza teknolojia za sola kwa wakulima wadogo kama Bwana Ted na Bwana Isaac. Na leo nimekuja hapa kuwaelezea kuhusu manufaa ya kutumia sola ukilinganisha na teknolojia zingine kama vile stima na diesel.
Bwana Ted, hapa katika shamba lako unatumia mfumo gani wa kunyunyuzia maji?
Hapa tumeshinda tukitumia stima kunyunyizia vitunguu na nyanya kwa eka 5.
Na changamoto zimekuwa gani kwa sasa?
Changamoto kubwa imekuwa bei ya stima. Tunalipa 10,000, 15,000 kwa kila mwezi, lakini tumeshinda tukiona kuwa Bei imepanda. Kwa hivyo mwezi uliopita tulipata bili ya 35,000. Kwa hivyo tukaamua hapo lazima tujichunge, kwa sababu hatutatengeneza pesa kwa ukulima kama tunalipa pesa nyingi kutumia stima.
Sala. Kiasi kikubwa hicho, au aje Bwana Mike?
Hiyo ni bei ya juu sana, kwa sababu ukipiga hesabu zako kwa the longer term, unaona afadhali uende ununue pampu ya kama 30,000 ama 50,000 hivi, alafu unajua kwa kila mwezi hakuna ile pesa unagharamika kutoa kulipia mtu yote, kwa sababu jua haina malipo.
Nao Bwana Mike, kunyunyizia mimea kwa kutumia sola kuna manufaa yepi?
Kwanza ni kuwa haina gharama kama vile kutumia petroli ama diesel ama vile kutumia stima. Pia mfumo wenyewe hauna madhara katika mazingira, hauna kelele, unaweza ukatumia pampu yenyewe mahali popote. So manufaa yake ni mengi ukilinganisha na mifumo mingine.
Ningependa kuuliza swali lingine Bwana Mike, about installation na maintenance.
Hiyo support system yote inakuja as one package. Bei ya pump na pia installation na pia hata warranty unapata miaka kama 2 ama miaka 3. Kwa hivi leo tuna kampuni ya SunCulture ambayo watakuonyesha vile wanavyomuinstalia Bwana Ted hii.
Isaac, ungependa kujionea?
Yeah. Sana.
Tuendeni tuone basi. George, naona kila mtu yuko hapa. Hata huyu.
Ni gharama ya kupiga maji kutumia pampu ya dizeli au umeme. Kutumia pampu ya sola kunaokoa pesa kwa ajili ya kumwagilia mimea yako. Kutegemea na chanzo chako cha maji, unaweza kununua pampu ya kutumbukizwa majini chini au pampu ya sola ya kuwekwa juu kwa juu ya ardhini. Kwa mfano, Ted anatumia kama shilingi 15,000 kwenye gharama ya maji kila mwezi kwa ajili ya kupampu maji. Ndani ya mwaka moja, hii ni takriban shilingi 180,000. Amebadilisha kutoka kwa pampu ya umeme kwenda kwenye pampu ya sola. Alitumia shilingi 100,000 kwa ajili ya kununua na kufunga pampu ya sola. Kwa marejesho ya shilingi 10,000 kwa mwezi kwa ajili ya mfumo wa sola, Ted ataweza kukamilisha malipo ya solar pump ndani ya miezi 11 bila usumbufu wa gharama za umeme. Ataweza kupanda mimea yake bila msimu na kuuza kukiwa na uzalishaji kidogo sokoni na kuuza kwa bei mzuri, hivyo kupata faida zaidi. Baada ya kulipia pampu ya sola, Ted hatakuwa na gharama za kila mwezi kwenye pampu ya maji.
Mtambo uko tayari.
Iko tayari kabisa.
Kwa hivyo tukifungulia tutaona maji.
Yeah, kabisa.
Haya basi, washa! Bwana Isaac, unaona maji haya?
Yeah. Yapo.
Umeonaje huo mfumo?
Uko sawa kabisa.
Utaujaribu kwa shamba lako?
Yeah.
Bwana Ted, hisia zako ni gani?
Naam. Ni mzuri kupata maji ya sola.
Bwana George na kikundi chako, asanteni sana. Haya basi.
Rachael ana kuku 240 wa kienyeji na anapanga kuongeza zaidi ili aweze kuanza kuuza vifaranga na mayai. Kufuga kuku wa kienyeji kwa ajili ya biashara inaweza kuwa na changamoto, hususan wakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Inavuruga hali ya hewa na haya yote yanaathiri uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Kabla ya kurekebisha banda la kuku wa Rachael, hebu tukajue ni aina gani ya kuku anayowataka. Nimemwalika Simon, mtaalamu wa mifugo, kuja kumsaidia Rachael na mbinu na ni aina gani ya kuku ndio bora kufuga huku tukizingatia mabadiliko ya tabia nchi. Simon, wewe kama mtaalamu umetembea ukafanya ukaguzi ya kuku, pengine ungetuambia umeona nini?
Nimetembea kweli, nikaingia kwa nyumba ya kuku, lakini nikaona iko na vitu vingi sana vinataka kurekebishwa. Kwanza nikiingia pale mlangoni, nilitarajia nione dawa mahali pa kuweka miguu ya nikipita nikiingia, lakini sikuona hiyo. Nilivyoingia ndani pia nilitarajia nione nyumba mzuri imejengwa, iko na mahali pa kuku kukulia na vifaranga, Lakini niliona nyumba yenyewe imekaribia boma la ng'ombe. Nikaona ng'ombe na kuku wanaingiliana na nikaona hapo kuna makosa.
Ni aina gani ya kuku ambayo umeweka?
Kienyeji, pure kienyeji.
Na kwa nini uliamua kuweka kienyeji?
Sababu wakati huo ilikuwa tu naweka yetu ya kukula hapa nyumbani.
Aha. Hawa kuku wako ambao umeweka ndio wafike hiyo umri ya kuuzwa. Unaelewa? Ya nyama sasa hiyo ukitaka kuku wa nyama wanachukua muda gani?
Tuseme miezi 7, miezi 8, at most miezi 8.
Miezi 7, tuseme miezi 8.
Miezi 8 ndio ukue ni kuku ambaye unaweza peleka kwa soko ukapata pesa mzuri.
Upate pesa nzuri. Ehe.
Kwa hivyo jambo la kwanza itakubidi uwe na aina wale wazuri wa kuku ambayo tunaita improved kienyeji, ambao wanajulikana mahali wametagiwa, ndio uwe na mbegu nzuri. Na hiyo mbegu kwa sababu unatafuta kufanya pesa, ni mbegu ambayo inaweza kukua kwa haraka.
Hizi kuku za improved umesema naweza kuenda wapi Nakuru?
Unaweza pata mbegu nzuri kutoka Naivasha, Karo Naivasha, improved kienyeji, ambayo utapata mbegu ambayo inakuwa kwa haraka.
Karo, Kalro. Okay.
Ikifika kama hiyo miezi 6 jogoo ni mkubwa, ana kilo 1.5 hivi, na hata ukimwangalia kwa umbo ni jogoo mkubwa.
Kwa umbo.
Na pia itakusaidia pia kupata mayai makubwa ambayo pia unaweza kuuza kwa bei ya juu.
Okay.
Kwa mafadhaiko kutokana na joto ambayo inaathiri uzalishaji wa chakula na kuku wenyewe, wakulima wanaweza kupata kuku walioboreshwa kitabia nchi kutoka KALRO ambao wanahimili hali ya joto kali kama njia ya kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Unaona hapo sasa unaokoa muda pia.
Kwa hivyo ni jambo ambalo litakubidi ulifikirie vizuri.
Akiwa na kuku walioboreshwa, majogoo ya Rachael watakuwa tayari ndani ya miezi 6. Matetea yatakuwa yakianza kutaga mayai kuanzia mwezi wa 5 na anaweza kutarajia kuanza kupata kipato kutoka kwenye biashara yake baada ya miezi 6. Hawa vifaranga wako unawapatia nini?
Nawapatia chick mash, ile ambayo inaitwa chick mash.
Chick mash.
Alafu wakikua kua sasa naanza kuwasagia ile mahindi, na wakikua basi nawaachilia.
Lazima wawe na chakula ambacho kinawatosha na chakula ambacho kweli kina aina tofauti ya lishe kama kuongeza nguvu, madini. Madini unajua yanasaidia kwa kutengeneza mayai vizuri, na pia mboga mboga zile za green zinapatia kuku vitamins kama A and D.
Wasiliana na iShamba kuhusu jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku wewe mwenyewe. Sasa nataka tuende tuangalie ile mambo ya nyumba ya kuku. Mtaalamu amesema lazima nyumba ya kuku kwanza iwe sawa. Nyumba ikiwa sawa na ufuate hayo mengine, kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Asante sana Simon, tunakushukuru sana kwa muda wako na mawaidha.
Asante Karo. Asante.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Bado mvua ni kidogo sana Kenya mzima, huku maeneo mengi ya nchi yakiwa makavu au kutarajia mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Baadhi ya maeneo ya Garissa na Tana River yatapokea mvua ya hadi milimita 25. Maeneo mengi ya ukanda wa pwani yatapokea mvua kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 5 hadi milimita 50. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Sehemu kubwa ya katikati mwa Kenya au ukanda wa Mlima Kenya hakutapata mvua. Manyunyu kidogo kidogo ya hapa na pale yasiyozidi milimita 15 yanaweza kuonekana baadhi ya maeneo. Hii inajumuisha Meru, Tharaka, Nyandarua, Nyeri, Murang'a na Kirinyaga. Nairobi na maeneo yanayoizunguka hayatakuwa na mvua au mvua kidogo chini ya milimita 5. Wakati sehemu kubwa ya bonde la Ufa itapata mvua kidogo sana, upande wa katikati wa bonde la Ufa kuelekea upande wa magharibi hadi eneo la mlima Elgon watapata mvua ya wastani hadi milimita 75. Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Nandi, Baringo na Marakwet wanatarajia mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 75. Turkana, Samburu, Laikipia, Narok, Nakuru, Kericho, Bomet na Kajiado zitapata mvua kidogo sana kuanzia milimita 5 hadi milimita 15. Upande wa magharibi utanufaika kutokana na matokeo ya mlima Elgon na kushiriki katika mvua za bonde la Ufa la magharibi.
Hivyo, tunatarajia mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi milimita 50 na baadhi ya maeneo ya Bungoma na Kakamega yakipata mvua ya hadi milimita 50. Ukanda wa Nyanza utapokea mvua kidogo kuanzia milimita 5 hadi milimita 15. Hii inajumuisha Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Kutokana na hali ya baridi, mvua kidogo au kukosa mvua, kuwa makini na magonjwa ya kuvu kwenye mimea kama vile viazi na nyanya. Nyunyizia viuakuvu sahihi kuepuka uharibifu. Mazao kama maharagwe yanakaribia kukomaa. Yavune katika hali ya hewa ya joto na ukavu ili kuepuka uharibifu na kuwezesha kuhifadhi kwa muda mrefu. Wape joto mifugo wako kwa kuhakikisha banda lao lipo katika hali nzuri. Wape chanzo cha joto kama vile jiko la kuku kwa ajili ya kuku. Kwa habari nyingine za kilimo na vidokezi, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Karo, waendeleaji?
Tony!
Ehe.
Nimefurahi sana kukuona. Mambo vipi?
Hata mimi naona unafanya kazi kwa bidii. Unajua ni vizuri sana kukuona ukifanya kazi kwa bidii.
Ni vizuri. Si kazi ndio twataka. Sasa nikuulize, ile suluhu ya maji ulipata?
Karo, kila kitu iko timamu.
Allah. Karibu tena
kwa Shamba Shape Up.
Tuko katika kaunti ya Machakos na tumemtembelea Rachael na Isaac.
Tumeona jinsi pampu ya sola inavyoweza kusaidia wakulima kupanda mimea mwaka mzima na jinsi ya kumudu ufugaji wa kuku. Pia tunataka kujua jinsi unavyoweza kuweka fedha kwenye banda la kuku na kufuga ndama wazuri. Bila kupoteza wakati.
Karo, naenda kwa ng'ombe.
Haya, wenda kazini, pia mimi ning'ang'ane hapa. Kamau. Rachael anataka kuboresha banda lake la kuku ili aweze kuongeza kuku zaidi. Hata hivyo, banda lake la kuku sio salama kwa sababu baadhi ya eneo la paa lipo wazi na ndege na wanyama wengine wanaweza kuvamia kuku wake. Hakuna visanduku vya kutagia mayai kwa ajili ya kuku wake na wanalazimika kutaga popote tu wanapoona panafaa. Tumemwalika Cecilia, mtaalamu wa fedha, kutupa ushauri jinsi tunavyoweza kufadhili matengenezo ya banda la kuku. Cecilia, sasa leo utatuambia umekuja kutusaidiaje?
Ndio. Leo nimekuja kusaidia Rachael. Huwa tuna mradi ambayo huwa tunasaidia wateja wetu katika ya hali ya kilimo biashara, ambayo pia huwa tunapatia wateja pesa ya kwenda kufanya hiyo mradi wa kulima.
Atafanya nini ili aweze kupata hii pesa?
Rachael ni mteja wetu, ako na account na sisi. Tutamtuma aweze kuona fundi, fundi ampatie zile vitu zenye atahitaji ili kuweza kurekebisha nyumba yake ya kuku.
Rachael, uko na hiyo?
Ndio, niko nayo. Aliniandikia akanipatia hii. Ndio.
Kwa hivyo hii ndio kila kitu ambayo unahitaji.
Hiyo ndio kila kitu ambayo nahitaji ya hiyo.
Sasa kwa hiyo tutaweza kukusaidia uweze kupata hiyo pesa yenye unahitaji kwa kurekebisha nyumba ya kuku wako.
Hivyo basi Cecilia, ni vitu gani unavyoangalia kabla ya kutoa mkopo?
Huwa tunatembelea wateja wetu, tunaenda tunaona kama wako na uwezo kulingana na ile biashara yenye wanafanya, na hii ndio anapata na inamwezesha kulipa loan ya kiasi hii. Pia hata hao kuku huwa tunawakatia bima ambayo pia kama kuna matokeo yote itaweza kutokea wataweza kusimamiwa na hiyo bima.
Vizuri sana, lakini tunaanzia wapi?
Sisi huwa tunakuja mpaka tunaona mteja, tunaona ni shida gani ako nayo, na pia huwa tunaingilia wakulima pia kwa kukuza ukulima wao, na pia tunawaelezea jinsi ya kuendeleza ukulima.
Vyema kabisa.
Haya, Cecilia, niki apply kwa hiyo loan nitapata baada ya siku ngapi?
Loan huwa inachukua siku 4.
Siku 4.
Baada ya siku 4 utakuwa na hizo pesa na fundi ataanza kuanza kazi.
Nitaanza kulipa baada ya muda gani?
Okay, sisi huwa tunapatia wateja wetu muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja ikiisha, utaanza kulipa loan yako.
Swali nyingine?
Ndio, na hiyo loan mnapeana kwa interest gani?
Loans zetu zinakuwa na interest ya 18% kwa mwaka mmoja, ambayo pia unaweza lipa kwa muda wa miezi 6, miezi 3 ama mwaka mmoja. Kwa mfano, ukichukua 100,000 kwa mwaka mmoja utalipa na interest ya elfu kumi na Na ukilipa na muda wa miezi 6 utaweza kulipa uzao wa 9,000. Ile wakati unalipa mchache, faida ndo inakuwa kidogo.
Kuna vitu ambavyo wakulima hufanya ambavyo sio vizuri kabla haujachukua loan na baada ya kuchukua loan. Ni makosa yapi ambayo hawa wakulima huwa wanafanya?
Wakulima wengi wenye tumetembelea wamekuwa wakifanya makosa wakati wanaomba loan. Wengine unapata wameomba loan ambaye iko chini ya kiwango ambacho wanahitaji. So inaenda hiyo mradi yenye walikuwa wanaenda kufanya haitakamilika. Pia haitaweza kuwarudishia ile faida walikuwa wametarajia. So loan inaingia shida ya kulipa. Pia wengine huwa wanaongeza kiwango ya juu kuliko venye walikuwa wanahitaji. Nao pia inaenda kutumika kwa njia yenye haikukuwa inafaa kutumika. Pia inaleta shida kwa kulipa na wanaogopa.
Na sasa nataka pia nikueleze jambo ambalo unajua ulikuwa umeambia fundi wako aweze kuandika zile vitu ambazo utahitaji ili uweze kurekebisha na kufanya ukarabati kwa nyumba ya kuku.
Ndio.
Sasa nina furaha kukuambia kwamba fundi wetu wa Shamba Shape Up anaitwa Kamau. Atachukua hiyo list, ataenda anunue hizo vitu na afanye hiyo ukarabati.
Asante sana sana, mtakuwa mmenisaidia sana.
Sio itakuwa jambo zuri sana? Kabisa. Basi tusipoteze wakati, twende tupatie Kamau hiyo list.
Asante.
Sawa. Timu ya Shamba Shape Up wameamua kumsaidia Rachael kukarabati banda la kuku. Wakulima, kumbuka unaweza kupata pesa ya kuanzia au kupanua biashara yako kutoka kwenye shirika la fedha linalotambulika. Na unapopata, tafadhali usipeleke mkopo kwenye vitu vingine kama kununua nguo. Ujenzi unaendelea, lakini je, Tony anafanya nini?
Ulezi wa ndama ni mojawapo ya kazi muhimu sana kwa mfugaji wa ng'ombe. Jinsi unavyomhudumia ndama wako ndivyo mtamba atakuwa bora. Leo tuko na Michael Maundu kutoka CKL Africa kutujuza kuhusu baadhi ya hatua muhimu mkulima anapaswa kufuatia anapolea ndama.
Haya basi Bwana Isaac, sasa utatupeleka hatua kwa hatua vile ulivyofanya wakati ng'ombe wako alizaa hadi wakati ambapo ulimwachisha kunywa maziwa. Hebu tuelimishe.
Ng'ombe wangu anapojifungua, mtoto anapoanguka tu chini, katika hizo sekunde za kwanza kama 5, nakuwa nimemuondoa mtoto huyu ndama. Naenda namwosha na maji baridi, alafu napima uzito ule wa kuzaliwa. Baada ya hapo namweka mahali ambapo kuna joto, alafu narudi kukama mamake yale maziwa ya kwanza ya colostrum.
Ndio.
Nahakikisha kwamba amekunywa maziwa ya mamake within 6 hours.
Haya basi Bwana Maundu, tupeleke hatua kwa hatua jinsi ya kushughulikia ndama wakati anapozaliwa hadi kuachishwa maziwa.
Ndio. Kitu cha kwanza, kabla ng'ombe azae, pahali ng'ombe anzalia lazima pakue pasafi, na huwa tunatumia dawa inaitwa Kupacide ya kusafisha mahali pa kuzalia kwa ng'ombe.
Kwa chanjo ya mara kwa mara, tumia mililita 50 za Kupacide kwenye lita 20 za maji.
Kitu cha pili ni sasa ng'ombe akizaa mara ya kwanza unafaa kuhakikisha yule dama anapumua. Alafu sasa unamtoa kwa mamake, unaenda unamweka mahali pakavu. Utumie kitambaa kikavu, umpanguze, umpanguze mpaka akue dry. Sawa sawa. Kwa hivyo usirudi kutumia maji baridi tena. Tunaweza tukamhatarisha yule dama kwa kupata pneumonia. Sawa sawa. Azaliwapo lazima uchukue uzani wake. Akiwa na uzito mzuri ni kilo 35 kwenda juu.
Uzito mzuri ni kazi.
Unafaa kuhakikisha yule dama amepata ile maziwa ya kwanza ya mama tunaita colostrum katikati ya masaa 6. Na kiwango cha kumpea inafaa kukua 10% ya uzito wa mwili wake. Hiyo ni kumaanisha kama lita 4, lita 5. Unaweza gawanisha lita 2 asubuhi, lita 2 jioni. Itampea immunity ndio aweze kukua kwa haraka. Sawa sawa.
Kinga ya mwili.
Kinga ya mwili. Namba ya pili, lazima upee dama wako maji. Dama unampa maji namna gani? Usimwachie dama maji hanywe mpaka atosheke. Ile unafaa kufanya ni asubuhi ukimpa maziwa akikaa kidogo mpe maji. Unaweza kumpa lita 1 asubuhi, lita 1 jioni ya maji. Sawa sawa. Pia hii wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4, hapo ndio tunamfunza kukula lishe ngumu ngumu. Hapo tunaweza tukatumia ile tunaita calf pellets.
Chota kwa mkono hivi kiganja kimoja, mwekee.
Kiganja kimoja.
Hiyo umuhimu yake ni kuhakikisha kwamba utumbo unakuwa. Sawa sawa. Pia kwa hizo pellets unaweza ukaongeza Diamond V. Diamond V unaweza ukachota kijiko kile cha chai, ongeza kwa either kwa maziwa ama uongeze kwa zile pellets. Diamond V pia itasaidia kule kukua kwa haraka kwa ule utumbo, yani rumen inakuwa kwa haraka. Umuhimu wa huo utumbo kukua kwa haraka ni wakati tutamwachishia maziwa, utumbo utakuwa uko tayari kwa vyakula ngumu ngumu ama lishe ngumu ngumu. Sawa sawa.
Haya basi, Bwana Isaac, unaweza jua namna gani kwamba ndama wako haiko na afya mzuri?
Sana sana ile wakati nalisha nampa maziwa ndio naangalia sana. Nikileta maziwa na nione ndama hana ile hamu ya kunywa maziwa, lazima kuna shida, lazima.
Ndio.
Nachukua kipima joto napima, kama joto iko juu ama chini, naita daktari.
Na pia unaweza angalia hii hapa kwa mdomo pia unaweza ona kama ni dry. Ukipata iko dry ujue hapa kuna shida. Mwite daktari mara moja ndio ataweza kukueleza zaidi shida iliyoko.
Lakini je, wakati gani tuanze kumpa ndama dawa za minyoo?
Hawa ndama wadogo wenye hawajafikisha miezi 6 huwa tunawapea dewormers, dawa za minyoo kila mwezi.
Ndama wako anatakiwa kupata dawa za minyoo mara tu anapoanza kula majani. Hii ni kwa sababu nyasi na malisho mengine vinaweza kuwaletea minyoo ambavyo vinaweza kuzuia ukuaji mzuri wa ndama. Mpe ndama dawa ya minyoo wakiwa na umri wa mwezi mmoja kila mwezi mpaka wafike miezi 6. Baada ya hapo, unatakiwa kumpa dawa za minyoo kila baada ya miezi 3. Hakikisha unaweka kumbukumbu au rekodi ili uweze kujua ndama wako anapohitaji kupewa dawa ya minyoo. Pima uzito wa ndama kutumia mkanda wa kupima uzito kama hivi. Soma na fuata maelezo yaliyotolewa kwenye kipakiti ili uhakikishe unawapa dozi sahihi. Kumbuka kuosha mikono yako kabla na baada ya kumpa ndama dawa ya minyoo.
Hebu tukakague ukarabati wa banda la kuku, lakini kwanza tuue viini kwa viatu kwa viua dudu. Oh my God. Sasa, eh?
Wow. Hii ni mzuri sana.
Hebu angalia. Angalia vile visanduku. Sakafu imewekwa maranda. Kuku wana nafasi zaidi.
Wow.
Nafasi ya nje imesafishwa. Paa limekarabatiwa. Umefurahia?
Sana, nimefurahi sana.
Hata naona unatabasamu.
Shamba Shape Up.
Tuko sawa.
Mko sawa.
Tony, mmefika? Hebu oneni.
Kujeni muone.
Naona kazi.
Isaac, unaona aje?
Naona kazi nzuri huku. Hata mimi nimekuwa sorted.
Basi kama umefurahi.
Hata sisi tumefurahi.
Haya basi, tutaonana wakati mwingine hapa kwa
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.